Pata taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Waris Kimathi.
Utafiti uliofanyika na chuo kikuu kimoja huko Marekani unaashiria Kenya kuwa moja ya mataifa yenye miradi ya miundo msingi inayojengwa kutumia mikopo ya serikali ya Uchina na ambayo imekumbwa na madai ya ufisadi kama vile matumizi mabaya ya fedha, kuongezwa kwa gharama visivyofaa, ulaghai na hongo. Matokeo hayo yanatokana na ripoti ya maabara ya utafiti ya AidData yaliyopo katika chuo cha William and Mary huko Marekani. Matokeo ambayo yameangazia miradi 13,427 inayoendelezwa kwa mikopo ya trilioni 93 kutoka Uchina katika mataifa 165 chini ya muda wa miaka 18. Ripoti hiyo imegundua kuwa kati ya mwaka wa 2000 na 2017 taifa la Uchina lilitoa mikopo kwa mataifa yaliyoonyeshwa na shirika la kutathmini vita vya ufisadi duniani kuwa na viwango vya chini vya uwezo wa kupigana na ufisadi kwa kutumia vyombo vya dola. Inasema kuwa serikali hiyo ya Uchina inakubali kukopesha mataifa mengi yenye hatari ya matumizi mabaya ya fedha za mikopo ikilinganishwa na watoaji mikopo wengine duniani, lakini pia nchi hiyo ya Uchina imeonekana kuwa mstari wa mbele kudai malipo ya madeni hayo kwa masharti makali. Hata hivyo, ripoti hiyo haijataja miradi iliyohusishwa na ufisadi kwa majina. Hapa nchini, miradi iliyojengwa kutumia mikopo ya Uchina ya Bridge and Road Initiative ni pamoja na ule wa kupanuliwa kwa bandari ya Mombasa, ujenzi wa bandari mpya ya Lamu, kuwekwa kwa kamera za CCTV katika miji mikuu ya Nairobi na Mombasa na ujenzi wa reli ya Standard Gauge Railway SGR. Kwa muda mrefu sasa, Kenya imekuwa ikimulikwa na kurunzi ya kimataifa kuhusiana na ufisadi uliopo katika sekta nyingi serikalini, haswa katika shughuli za ununuzi na bidhaa na huduma zinazofanyika na serikali au public procurement. Awali, tume ya maadili na kupigana na ufisadi nchini EACC imesema kuwa kufikia thuluthi moja ya bajeti ya kitaifa ya kila mwaka kupotea kutokana na ufisadi. Tarakimu hii inaonyesha bilioni 900 hupotea kila mwaka, bilioni 2.4 kila siku, ikifuatiwa bajeti ya kitaifa ya hivi punde ilikuwa trilioni 3. Zaidi, Rais Kenyatta hivi majuzi alinukuliwa akisema bilioni 2 huibiwa kutoka kwa serikali kila siku. Watafiti hao wa Marekani wamemulika miradi inayogharamiwa na Uchina hapa Kenya inayofikia shilingi bilioni 394.2 ambayo utekelezaji wake umekumbwa na madai ya ufisadi na makosa mengine ya matumizi mabaya ya fedha. Mfano bora wa miradi hiyo ni ule wa ununuzi wa mashine za hospitalini zilizonunuliwa kutumika katika hospitali za umma ikiwemo hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, hospitali ya rufaa ya Moi na hospitali 34 za kaunti mnamo mwezi Agosti mwaka 2017. Asilimia 80 ya fedha zinazonunua mashine hizo zilitokana na mkopo wa bilioni 8.7 kutoka Uchina, lakini madai yalifika bungeni kuwa bei za mashine hizo zilikuwa zimeongezwa mara nne zaidi ili kunufaisha maafisa katika Wizara ya Afya na Hazina ya Kitaifa. Ijapokuwa Uchina katika miongo 2 iliyopita imejitokeza kama mkopeshaji anayetoa mikopo kwa wingi zaidi kwa nchi za vipato vya chini na kati, mbinu na masharti wanayoyatoa Wachina kwa nchi kama Kenya zinazochukua mikopo hiyo kwa wingi zimebakia kuwa siri na zenye utata ikilinganishwa na wakopeshaji wengine kama Benki ya Dunia. Safari ya mikopo kati ya Kenya na Uchina ilianza na ujenzi wa barabara kuu ya Thika iliyoanzishwa mwaka wa 2009 na kukamilika mwaka wa 2012 katika kipindi cha serikali ya nusu mkate ya Rais mstaafu Mwai Kibaki. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.